Welcome back again. Today, DCP Party leader Rigathi Gachagua, while he was at Kirinyaga County, amekataa kupea Purity Wangui Ngirici mic to address people after kujua ya kwamba Wangui Ngirici is a Ruto's mole. Ladies and gentlemen, inasemekana ya kwamba Wangui Ngirici recently waliweza kumeet na Kindiki na kupewa 7 million Kenyan shillings za kuensure ya kwamba rallies za Rigathi Gachagua hapo hivyo Kirinyaga County hazijakuwa passed through. For now, Wangui Ngirici anafanya juu chini aweze kublock Rigathi Gachagua hapo hivyo Kirinyaga County. First, nataka tuone hii post ya Wangui Ngirici akiwa exposed, and as always we do, like this video, share to other social media pages and subscribe for more videos. Thank you for your support. Enjoy the post. Maverick Aoko told you guys that mama from Kirinyaga County with an IQ the size of Wanga clitoris, who wears heavy makeup and is married to the illiterate millionaire, is working for Kasongo. She met with Kindiki at the Pumpkinhead CS on Thursday at a joint in Westlands to organize and ensure that Riggy G's rallies in Kirinyaga are not successful. She was given 7 million for goons, logistics, billboards, and merchandise. That Swahili senator with a goatee to die for is their biggest threat and is poised to deliver Kirinyaga for DCP. Ladies and gentlemen, that post ina expose ya kwamba Purity Wangui was paid 7 million Kenyan shillings za kuensure ya kwamba Riggy G's rallies in Kirinyaga hazijakuwa passed through. Today tumeweza kuona Rigathi Gachagua akikataa kupea Purity Wangui mic to address people after kujua ya kwamba that woman is a Ruto's mole. Nataka tuweze tuone this video after Wangui Ngirici kukataliwa kupewa mic, alipanda juu ya gari kujaribu kuwave, but baadaye akaweza kutolewa bio. Like this video and share your opinion here down. After that, my great fans, Rigathi Gachagua aliweza kuongea na kuwarn this woman na kumwambia ya kwamba kama hatakuanga akicontrol her supporters, ajue lazima aweze kutoka kwa DCP. Rigathi Gachagua ameweza kusema ya kwamba hataweza kukaribisha watu hawana nidhamu kwa DCP party because DCP ni chama cha amani. Can you look at this video?
Niambie nyinyi, wacha niambie nyinyi vijana mnatuma mkono hapo. Hii ni mkutano yangu. Chama ya DCP, mimi ndio party leader. Sisi tumekuwa hii Kirinyaga, hatujaona ujinga kama hiyo. Na msilete ujinga kwa hii mkutano. Hii ni mkutano ya Riggy G. Na mkiambiwa mlete ujinga kwa mkutano yangu, huyo mnaunga Kirinyaga hey! Thayo nyumba itu, thayo Kabari, thayo Gichugu, Thayũ Kirinyaga, mĩcemanio yakwa nĩ ya thayũ na ndiugagĩrĩrio. Wangerece ũmenye mĩcemanio yakwa ndiugagĩrĩrio. Wĩre andũ aku mathikĩrĩrie kahora, mĩcemanio yakwa ndĩrĩ ngũĩ na ndikwenda ngũĩ mĩcemanio yakwa. Nĩguo DCP ni chama ya amani, na hiyo maneno, hiyo tabia ya kupiga kelele, hiyo ni tabia ya UDA na ODM. Hiyo hapana tabia ya DCP. DCP kila mtu apewe nafasi aongee. Neguo. Na mimi nasema chama ya DCP ni chama ya nidhamu, na yule yeyote anataka tikiti ya DCP na hana nidhamu hatapata nafasi katika chama hii. Neguo. Harambee.
Fellow Kenyans, kulingana na those statements plus hiyo video nimeweza kukuonyesha, utakubaliana na mimi ya kwamba for now Purity Wangui Ngirici is a Ruto's mole, na mjue ya kwamba hao supporters ambao ameweza kutoka na wao, hao ni supporters ambao alikuwa amewamobilize ndo waweze kuheckle Senator of Kirinyaga, Senator Murango, because that senator anataka kuwa governor of Kirinyaga. For now, huyo ndiye threat kubwa kabisa kwa Wangui Ngirici, because pia Wangui Ngirici anataka that seat of governor at Kirinyaga. Wote wawili ni wa DCP, my fellow Kenyans, wako na ticket ya DCP, but vile mambo inavyoonekana, Wangui Ngirici ameweza kukataliwa na resident. Today umeweza kushuhudia Rigathi Gachagua amekataa kumpe mic na baadaye wakatolewa mbio na security ya Rigathi Gachagua, kumaanisha ya kwamba hata kama huyu Purity Wangui Ngirici ameweza kutoa 50,000 Kenyan shillings to register as a incoming governor aweze kupewa that ticket of DCP, bado anaweza tolewa kwa DCP. Umeweza kusikia Rigathi Gachagua akisema ya kwamba hata welcome mtu ambaye hana nidhamu. And my fellow Kenyans, Rigathi Gachagua for now anajua hawa Ruto small, na ndo maana Rigathi Gachagua for now ana backup Senator of Kirinyaga, Senator Murango. So my great fans, I will keep updating you what will be happening on Kenyan politics. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.